Fullshangwe TV, habari zaidi.
Tupo katika kisiwa cha Songosongo ilipo mitambo ya uchakataji wa gesi inayolisha vituo vyetu vya umeme kama Ubungo 1, Ubungo 2 na sasa Ubungo 3, lakini pia Kinyerezi 1, 2 na 3. Na hapa ndipo ilipo kitovu cha yale maboresho ambayo yanafanyika kama sehemu ya kuongeza uwezo wa gesi, lakini pia uwezo wa vituo vyetu kwenda kuzalisha umeme katika maboresho ambayo yanafanyika hivi sasa. Na mtakumbuka kwamba ni siku ya tatu ya mgao ambao tuliutangaza, upungufu wa umeme ambao tuliutangaza, lakini pamoja na maendeleo haya tunaendelea kuona kwamba kumekuwa na hali ya ahueni, makali ya mgao ambao tuliyatarajia yameendelea kupungua vizuri sana. Lakini hili nitampa nafasi mtaalamu wa eneo hili toka Pan African Energy ambaye atakwenda kufafanua vizuri ni kwa namna gani tumepata hii ahueni ambayo tunayo hivi sasa.
Niko hapa kwa ajili ya kuwaelezea kuhusiana na huu mradi ambao ulitulazimu tuombe TANESCO pamoja na TPDC watupatie siku 10 kwa ajili ya kufanya matengenezo ya kuboresha uzalishaji wa gesi. Mradi huu ni muhimu kama Pan Africa ambavyo imekuwa ikifanya katika miaka hivi karibuni kuhakikisha hatuingilii au hatu interrupt uzalishaji wa gesi. Huu ni mradi mmojawapo wa kuhakikisha mwendelezo wa uzalishaji wa gesi unaendelea, lakini pia kuhakikisha kwamba tunafikisha gesi kwa wateja wetu kwa mgandamizo ambao unahitajika. Ijulikane kwamba jinsi unavyozidi kuzalisha gesi siku kadri zinavyoenda, mgandamizo wa kule chini unapungua. Hivi huu mradi umekuja kwa ajili ya kuongeza au kubusti pressure ya hiyo gesi ili iweze kuwafikia wateja kwa wakati na kwa kiwango kinachohitajika. Hivyo basi palikuwa hakuna namna nyingine ya kupanua hiki kiwanda bila kuwa na hizi siku 10 za kukifunga kabisa. Pamoja na hilo, Pan Africa na wadau wengine kama Gasco, TPDC na TANESCO tumekuwa na vikao vingi na tumekuja na njia mbadala ya kuchepusha gesi kutoka kwenye visima vyetu vingine viwili, ukiongezea kile kimoja ambacho huwa kipo kwa ajili ya kuzalisha upande ule wa Gasco, na hivyo kuweza kufikia kuzalisha ujazo wa futi milioni 90 kwa siku, kiwango ambacho hakijawahi kuzalishwa na kiwanda cha Gasco huko nyuma. Hivyo hii ni achievement ambayo tunajivunia sana. Nikirudi kwenye mradi hapa, hii ni siku ya tatu na tuko karibia 30% ya kazi ambazo tumejipangia kuzifanya. Tunadhani tunaweza tukafanikiwa kumaliza mapema, na hivyo tukimaliza mapema kabla hizo siku 10 tutaweza kurudi kwenye uzalishaji wa kawaida na kuweza kufikisha gesi kwa wateja wetu kama kawaida. Kama jitihada za kupunguza makali ya ukosekanaji wa gesi kwa kipindi cha siku 10, Pan Africa na wadau kama NNGI, TPDC, tulikubaliana kuchepusha baadhi ya visima vyetu ili viweze kuzalisha zaidi kupitia kwenye mitambo yao. Mitambo yao imekuwa ikizalisha kwa wastani wa milioni 35, lakini kwa hizi siku 10 wameweza kuzalisha kwa wastani wa juu kabisa wa milioni 90 kwa siku. Hivyo hii inasaidia sana kupunguza lile pengo ambalo linapatikana kutokana na kuzimwa kwa kiwanda hiki.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.